Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumul ihtida, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo nina faida moja nataka kuwapeni Waislamu, na faida yenyewe ni kutatua matatizo ya kimaisha kwa kutumia ima majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au dua ambazo ametuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ukisoma historia, ukisoma sera, utaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utajiri ameukataa. Hakuutaka utajiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, lakini ni kwa maana nyingi ambazo zimesababisha aukatae utajiri. Lakini Waislamu, huyo huyo Mtume Muhammad pamoja na kuukataa utajiri wa mali za duniani, aliwaelekeza watu mbalimbali waliokuja kwake ambao kwamba wanataka utatuzi wa kimaisha. Ndugu zangu, kwa kuliendeleza hilo, tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipojiwa na fakiri mmoja. Waislamu, katika hii dunia kuna watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wakawa wananuhusi kubwa kiasi kwamba hana jambo lake ambalo analiendeleza likafika mwisho, isokuwa kila jambo lake halifiki mwisho, litakuwa ni lenye kuharibika. Akifuga kuku huyo, wallahi kuku huyo hafiki wiki ila amekufa au amepata madhara yoyote. Na akiahidiana na mtu jambo lolote la kimaisha, jambo hilo halifiki mwisho, limeharibika. Kwa ujumla ni kwamba ni mtu amekosa maisha kabisa. Kwa Waislamu katika hilo, ukisoma katika sera na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawaona watu wengi ambao wamekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakataka njia za kuweza kutatuliwa matatizo hayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza. Kwa kuanza ni kwamba imepokewa hadithi, anasema rawa Badru ibn Abdillah, amepokea hadithi Badru ibn Abdillah al-Muzaniyu, qal, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni rajulun muharibun, wa fi riwayatin inni rajulun muharifu. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mtu lofa, mimi ni mtu ambaye sina changu, nimekatikiwa, hakuna kitu ambacho kwangu mimi kinakaa. Anaendelea anasema, la yanma li malun, la yanma li malun, haimei kwangu mali, kwangu mimi mali haimei, kwa maana haiongezeki. Faqala li Rasulullah, bwana huyu anasema akaniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Badr ibn Abdillah, ewe Badr ibn Abdillah, qul, sema, idha asbahata, pindi utakapopambaukiwa, sema maneno haya, Allahumma rawini bima qadaita li. Narudia tena, Allahumma rawini bima qadaita li waafini fima abqaita, waafini fima abqaita. Narudia ili Muislamu, nakupa faida hii bure, nakupa faida hii bure bila kuchangia chochote, kwa sababu ya Uislamu tu. Hii ni sadaka natoa Waislamu kwa wale ambao maisha yao yamekatika. Mtume Muhammad anatoa njia hapa. Waafini fima abqaita, Hatta la uhibba taajila ma akharta wala taakhira ma ajjalta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa maelekezo kwa huyu fakiri aliyekuja kwake. Huyu bwana anasema fakuntu aquluhunna, nikawa nayasema matamko hayo. Basi nilipokuwa nayasema, fa athmara Allahu mali, akaineemesha Mwenyezi Mungu, akaleta matunda Mwenyezi Mungu kwa mali yangu. Fa athmara Allahu mali, akaizalisha Mwenyezi Mungu mali yangu. Waqadha anni daini, akanilipia mimi madeni yangu ambayo nilikuwa nawakimbia watu kwa madeni hayo. Wa aghnani wa iyali, na akanitajirisha mimi na wanangu. Akhrajahu Abu Nuaim. Hadithi hii ameipokea Abu Nuaim. Waislamu, naomba munifuatilie kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa wama yantiqu anil hawa illa wahyun yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi yake isipokuwa maneno yake hayakuwa isipokuwa ni wahai unaoletwa kwake yeye. Kwa ndugu zangu, kwa kufuata dua hiyo ni kwamba maisha yanaweza akabadilika na mtu akawa tajiri kwa muda mdogo sana. Kama huwezi sasa kuyasema ni mara ngapi uyasema, ni wakati gani, ni mada nyingine ambayo inafuatilia, lakini msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Ni kwamba mbonyeze katika alama hiyo nyekundu hapo, baadaye itatokea kengele utaigusa ili kuweza kupata video zetu. Lakini pia mnaweza mkatupigia simu kwa namba zetu za Tigo ni 0714 0714 13 45 22, au kwa namba zetu za Halotel 0620, narudia 0620 85 15 na 65. Ni ndugu yenu Nuruddin Ibn Hemed kutoka Tanga hapa wilayani Handeni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.